Yukoje, anafanyaje kazi? Na leo tutatembea katika maandiko mbalimbali ili tuweze kuona namna Mungu anavyofanya kazi, ili na sisi tutembee katika oda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kukosa kufuata kanuni wengi leo imetufikisha tulipofikia, mahali ambapo wengi wetu tumekuwa na vilio, tumekuwa na majuto, tumekuwa na kusema ningejua, ningefanya hivi, ningejua. Ukishakuwa unaongea ninge, nge, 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 sentensi yenye nge siku zote huwa hainaga matokeo yoyote.
Amen.
Sema sentensi yenye nge.
Sentensi yenye nge.
Ongea kwa sauti, sema sentensi yenye nge.
Sentensi yenye nge.
Yaani ningejua, nisingekwenda huko, ningejua, nisingenunua nguo hii, ningejua, nisingelala usiku kucha, ningejua, nisingeanza biashara hii, ninge, ninge, nisinge.
Yaani ningejua, nisingekwenda huko, ningejua, nisingenunua nguo hii, ningejua, nisingelala usiku kucha, ningejua, nisingeanza biashara hii, ningejua, nisingejua, nisinge.
Wakati unaongea hizo ngee zako za kutosha, tayari ushaharibikiwa.
Amen.
Kuna mtu ananisikia vizuri?
Amina.
Kwa hiyo ni kwa sababu tu hatukupata maelekezo sawa sawa. Wakati ninakwenda kwa mara ya kwanza hospitali kufanya check up, nilipokuwa katika changamoto, nikapewa majibu. Nilipopewa yale majibu, nikaambiwa tatizo lako kubwa, kuna hiki chakula, kuna hiki chakula, kuna hiki chakula, aina hii ya chakula, aina hii, aina hii, ambacho umekitumia kwa muda wa miaka ya kutosha, ndio imekuletea uharibifu huu, kwa sababu imezidi kwenye damu, imezidi, imeleta uzito mkubwa. Kwa hiyo umeshaharibu kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Dokta akaniambia inawezekana ukakaa hata miaka 2 au 3 ndipo uje upate uponyaji. Sasa pale ghafla ikaja sentence, ningejua nisinge kula wali mara nyingi, nisinge kaanga vitu vya mafuta, nisinge ngenge nyingi, shaharibu.
Amen.
Sema ninge, nisinge.
Ninge, nisinge.
Sentensi mbovu sana hizo. Nataka kwa narudia rudia, nataka uzichukie ili kwamba unapofanya kitu chako ufanye katika utaratibu unaotakiwa, ili usije ukaongea ninge sijui. Unasema tu asante Mungu kwa sababu hili nalo limewezekana, hili nalo limetoboa, hili nalo, oh, asante Bwana ninakwenda.
Amen. Amen.
Nataka uwe na sentensi hizo kwenye moyo wako na kwenye nafsi yako.
Amina.
Kwa hivyo kama utaratibu ni swala zima la mpangilio sahihi wa vitu ama mtiririko sahihi wa kufanya mambo na hata kuleta matokeo, basi utaratibu tunaweza tukaita ni ulinzi. Utaratibu ni nini?
Ni ulinzi.
Ni ulinzi. Kwa sababu unakuepusha kwenye kusema ninge, nisinge, inakuepusha. Utaratibu ni ulinzi, utaratibu ni kinga, utaratibu ni silaha. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hakuna utaratibu, Mungu naye ana kawaida anazuia ukuaji ama maongezeko ili mtu abaki kuwa salama. Narudia tena, kama hautakuwa na utaratibu, usipate shida, utayaelewa tu. Leo nazama huko tu, utaratibu tu, kanuni tu ya utaratibu. Nikimaliza naenda kukaa chini. Kwamba kama hautakuwa na utaratibu, kama hautaelewa kuishi kwa kufuata utaratibu katika mipangilio yako ya kazi, maisha, nini, kama hautaelewa ukazingatia Mungu anachokifanya, anazuia ukuaji wako. Ukuaji sio kwa maana ya kuongezeka kilo za mwili, nywele na mvi na ukuaji kwa maana kwamba ya uchumi ama mapato ama biashara yako. Na nataka tena nikukumbushe, biashara yako unayoifanya, shughuli yako unayoifanya,
Amen.
Ni kama mtu inatakiwa izaliwe, inatakiwa ianze kukua, na inatakiwa na yenyewe nayo ije ifanye nini? Izae. Wangapi wananielewa?
Amen.
Lakini haya yote yatawezekana endapo tu utajua kuishi na kuifanya biashara yako katika namna ya nini?
Ya utaratibu.
Watu wa Mungu, naomba tuongee katika namna ya nini?
Ya utaratibu.
Ya utaratibu, mipangilio. Mtumishi wa Mungu asubuhi ameongea kwa kina kwamba kuna watu wengine akishapata pesa, amefanya biashara yake vizuri, akauza vizuri, akapata faida, ndo anawaza, anasemaje? Mnaona kamsemo kapya kale, anasema nikafanya nini? Anaenda kuupa mwili pole. Yaani Viswahili siku hizi viko vingi sana. Alafu hivyo vyote ni vya kipepo pepo tu. Yaani vinaonekana kama vile vya maana, kama vinaridhisha. Na ukiangalia kama vina ukweli, mwili nao ukapate nini? Pole kwa mchaka mchaka uliokimbizana wiki hili leo, hebu nenda mwili kapate pole. Sasa pole yenyewe unaenda kwenye visinia, unaenda kwenye vitu gani? Unakaa sijui mahali gani, wanachoma mbuzi sijui vitu gani. Ukija kutahamaki, faida yote umemaliza. Huna hata akiba, huna chochote. Huko ni kukosa utaratibu, hujielewi. Hatukatai kujipa pole kupo, lakini je, lengo lilokuwa umeliweka kupitia hicho ulichokuwa unakifanya limeshatimia? Maana kila mtu anapofanya kitu lazima uwe na malengo. Kukosa malengo nako ni tatizo, kwa sababu Mungu naye anatembea kwenye ramani. Kama unavyoona nyumba haiwezi kujengwa bila kuwa na ramani. Lazima mchoraji achore kwanza, halafu ndio fundi tofali na nini aje aweke pale. Anatembea na ile ramani, na Mungu naye anatarajia aione ramani kwenye moyo wako, ramani ya maisha yako. Nilikuwa natafakari neno moja, utaenda kulitafuta kwenye Wafalme kule, Wafalme wa Kwanza, sijui sura ya ngapi kule, ila najua ni mambo ya Elia Mtishbi alipokuwa ameifunga mvua. Wakati anamtuma Ahabu, nani yule Obadia yule mtumishi wa Elia alikuwa nani? Mnamkumbuka? Mtu ananiambia Joshua. Unabugi? Hapana, Elisha sawa, lakini kuna mjumbe aliyetumwa kwenda kuangalia nani wingu. Ni Obadia, nakumbuka hilo jina.
Yes.
Biblia inasema hivi, katafuteni tuko. Sikuwa nimeliweka kulihubiri hapa. Anasema Elia wakati anamtuma yule mjumbe anasema nenda kaangalie huko mashariki, kwa maana ninaisikia sauti ya nini? Ya mvua kubwa. Mjumbe anaenda mara ya kwanza, anarudi anamwambia hamna hata wingu. Lakini hapa mtu wa Mungu yuko ndani, amejichimbia, anautafuta uso wa Bwana katika akili, katika roho, katika nafsi, katika ulimwengu ambao ni wa kiroho. Elia alishaisikia mvua kubwa sana, anamwambia nenda tena mara ya pili, nenda mara ya tatu, nenda mara ya nne, ya tano, ya sita, mara ya saba. Mjumbe anarudi anasema nimeona wingu kama ngumi. Elia akasema haya, kimbia, maana sauti ya mvua niliyoisikia ndani ya moyo ni kubwa sana. Kimbia, nenda kamwambia Ahabu aanze kufungasha huko aliko, maana mvua itamwagika hapa, si ya kitoto. Ameona wingu kama ngumi, lakini anasema nimeisikia mvua. Kwa maana kwamba Mungu aliweza kuiona ramani ya mvua kwenye moyo wa mtumishi wake. Ilishuka mvua, haikushuka?
Ilishuka.
Kubwa ya kufa mtu mpaka ikaleta shida. Mungu hafanyi kitu